Wanachama wa kikundi cha Kandaani Foundation kilichopo Shehia Mapofu wilaya Micheweni mkoa wa Kaskazini Pemba wametakiwa kuongeza nguvu za kuhifadhi ili kwenda sambamba na dhana ya uchumi wa buluu. Ushauri huo umetolewa na mkuu wa wilaya Micheweni Mgeni Khatib Yahya wakati wa zoezi la uvunaji wa samaki ambao wanahifadhiwa na kikundi hicho. Amesema serikali ya wilaya itaendelea kuwa karibu na kikundi hicho kwa lengo la kuhakikisha malengo ambayo wamejipangia yanafikiwa.
Serikali ya wilaya iko pamoja nanyi bega kwa bega kuhakikisha lile lengo wana kikundi mlilojiwekea linafanikiwa, ikiwemo huu uhifadhi. Na sisi wenyewe kwa haraka haraka tumeona jinsi gani maeneo haya yalivyobadilika kwenye uhifadhi, na kama hapa tungepaachia tu hizi kandaa zote zingekatwa na uharibifu mwingine mkubwa ungefanyikana. Tungekuwa hapa maeneo ni jangwa tupu. Na tumeona alhamdulillah serikali yetu ilifika ikatujengea tuta lile, na hatimaye na nyinyi baada ya kukubali kufanya uhifadhi, mabadiliko ya mazingira yameonekana ni makubwa. Na yoyote atakayekuja hapa hata kitochi anaona kweli hii sehemu inahifadhiwa. Niendelee kuambia, endeleeni kuhifadhi, lakini pia msikubali kuchokozeka. Akitokezea mtu anataka kuwachokoza nyinyi, msichokozeke. Viongozi tupo kwa ajili ya kutatua ile migogoro iliyopo, lakini tupo pia kwa ajili ya kupata mafanikio. Kuna mmoja
Kwamba serikali ya shehia ipo karibu sana na wananchi hawa, na tutahakikisha kwamba wanalolitaka wananchi basi ndilo linalofanikiwa, ikiwa ni mwendelezo wa ufugaji huu wa samaki.
Kama wana kikundi tukushukuru na tukupongeze na asante sana. Inshallah tunachokuomba kwamba uendelee kushirikiana nasi pale ambapo tutakuwa tukikuhitaji, na pia wakati mwingine usisubiri mpaka wakati mwingine useme hasa leo nakusudia kwenda kuwaona wale wanangu pale.
Kandaani Foundation leo hii inashuhudia mafanikio yafuatayo. Moja ni kuimarika kwa mradi wa ufugaji wa samaki, mradi ambao unaenda sambamba sana na fikra ya Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi pale alipotaka kuinua uchumi wa bluu. Aidha, mbili, kuimarika kwa uhifadhi wa miti iliyotuzunguka katika eneo tulilo pia ni sehemu ya hifadhi na ni kutoka na juhudi za Kandaani Foundation. Tatu, uwepo kwa mradi wa tuta ulio mbele yetu. Uwepo kwa mradi wa tuta ulio mbele yetu pia ni kutokana na fikra ya kinifu zilizoibuliwa na Kandaani Foundation pale ambapo maji ya bahari yalianza kuyameza mashamba ya wananchi wanyonge.